Siku hii ya leo bwana, mimi nataka nikufahamishe kuhusiana na bundi. Watu wengi wanajiuliza kwa nini bundi, kwa nini bundi, kwa nini bundi hulia usiku, kwa nini bundi kulia usiku. Sasa leo nataka nikufahamishe sababu za bundi kufanya vitu kama hivyo. Kwa nini bundi? Na nikukwambie tu, usilalamike, usihukumu kuhusiana na bundi kama hizi sababu utakuwa hauna. Kwa hiyo leo kaa hapo ulipo, nitazame, nisikilize, niweze kukwambia kuhusiana na bundi. Leo ninatoa elimu ya viumbe wanaolia usiku na tabia zao. Sasa leo nitachambua siri ya bundi kulia usiku na sababu zinazoeleza kwa nini bundi analia usiku. Kwa nini bundi hulia usiku? Bundi ni ndege wa usiku, yaani ni miongoni mwa viumbe wanaoamka na kuwa hai usiku. Sauti yao ya kulia mara nyingi hujulikana kama kulia au kukokoko. Sababu kuu za bundi kulia usiku. Cha kwanza ni mawasiliano. Bundi hutumia sauti kuwasiliana na mabundi wengine, wanaita wenzao au wenza wao, especially mating season. Pia wanaweza kutumia sauti kuashiria mipaka ya eneo lao. Kitu cha pili ni kutafuta mwenza, maintaining call. Wakati wa msimu wa kuzaa, bundi dume hutoa sauti maalum kuwavutia mabundi jike. Sauti hii ni kama wimbo wa mapenzi wa kuvutia wenza wao. Kitu cha tatu ni kuonya wanyama wengine. Ikiwa bundi anahisi tishio au hatari karibu, mfano mnyama mwingine au binadamu, anaweza kutoa sauti ya onyo ili kuwaarifu mabundi wengine au kuwatisha wavamizi. Kitu cha nne ni maumbile yao yanawaruhusu kuwa hai usiku. Macho yao makubwa yanawaruhusu kuona vizuri usiku. Masikio yao makali wanawasaidia kusikia mawindo yao wakiyawinda usiku. Hali hii huwafanya waishi maisha ya usiku na tabia yao ya kulia usiku ni sehemu ya maisha yao. Lakini sababu ya tano, kulinda eneo lao. Bundi ni viumbe wanaopenda kuwa na maeneo yao. Wanalia ili kuonyesha kuwa eneo fulani ni lao na kuzuia mabundi wengine kuingia. Je, kuna imani potofu kuhusu bundi? Ndiyo, katika jamii nyingi haswa Afrika, bundi huchukuliwa kuwa ishara ya jambo baya. Mfano, huaminika kuleta kifo, balaa au laana. Wengine huamini kuwa ni viumbe wa kichawi, uhusiano wa ushirikina, lakini kisayansi bundi ni ndege wa kawaida tu wa usiku mwenye maisha yake ya asili yasiyo na uchawi wowote. Kwa kuhitimisha sasa kuhusiana na bundi, bundi hulia usiku kwa sababu ni wakati wao wa kuwa hai. Wanawasiliana, wanatafuta wenza, wanatetea maeneo yao, wanatoa ishara za onyo na kufikiri mdau kuna kitu umejifunza hapa. Asante, tukutane kwenye makala zangu za elimu nyingine. Hii imeandikwa na msemaji mkuu Tobias Kisima wa Gift Online TV na mimi msomaji ni Esther Mamkwe. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata kila ambacho unastahili, lakini na makala mengine mengi utayapata hapa Gift Online TV.